Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Tumepata gari mpya. So Mungu ametubariki hii gari. Hii ni kwa uwezo wa Mungu tumeweza kupata hii kitu na ni gari mzuri. Na nafikiri tutawaonyeshako moja mbili, pia tutapiga story venye tuliipata, si ndio Mama Jimmy? Mama Jimmy, ungependa kutuonyesha nini sana kwa hii gari yenye unapenda?
Ndani shida ilikuja kitambo, tumetumia tumia imekuwa chafu.
Aha. So unataka kutuonyesha? Wewe ndio utatuonyesha, si ndio?
Eh, sasa wewe ndio utaonyesha, si mimi.
Si mimi, si wewe.
Eh.
Sawa. So, wacha kwanza nitafute kuna ka lens fulani ya kamera yangu itasaidia ikue kwa upana. So, gari ndio hii na hii ni gari ya 2008. So, ni ile tuseme miaka imeenda kiasi, lakini tulipata kwa mtu mwenye alikuwa ameitunza vizuri. So, hii ni gari ya iko na leather seats na yeah, ni gari ya high trim, so si mbaya. Acha nizunguke. Shida yake ya hizi Toyota ni rangi. So rangi kuna mahali imetoka toka, lakini uzuri hiyo haijalishi kwa kukua gari mzuri ya kudumu ama hapana. So hii ndio venye nakaa hapa mbele, alafu nyuma ndio tulitaka hii gari tulitafuta kwa sababu kubwa, nafikiri ikue kubwa, gari kubwa yenye nabeba watu wengi, so nitawaonyesha nyuma ni mzuri sana. Hi Jimmy. Na hii pia iko na sunroof. You like the sunroof? You want to go out? I can take a video of you. Watoto wanapenda ati kutoka hapo hapo juu. Hi guys. Ah, kamera imekata kupenduka. Ndio hii.
Hi guys.
You guys like the sunroof? Yeah. Yeah, the sunroof is fun, isn't it? So, hii watu watatu wanaweza kaa hapo alafu nyuma. Pia nilitaka sana gari ya hii.
Hiyo ingine yenye ilikuwa ingine inabeba watu ngapi?
Pia nilitaka sana gari ya hii ya kuvuruta trailer. So hii ni mzuri.
Juu yenye tu yaani lengo ya kununua hii gari tunataka juu tumejenga nyumba, tulitafuta juu ya kwanza kubeba vitu, either tunanunua viketi, either tunanunua yaani vitu yenye tunanunua tukileta kwa nyumba.
Ulikuwa unasema? Kila kitu yenye tutahitaji.
Sasa unajua tukaona tukinunua hii hata tukipata kama second hand itatusaidia.
Yep. So uliuliza gari hiyo ingine gani? Yenye iko huko mbele.
Nasema kuna gari ingine ile kubwa yenye tulikuwa naye kitambo hiyo.
Hiyo huko.
Hiyo nafikiri haina hii kitu.
Hata bado tuko tunayo lakini hatutumiangi. Hiyo nafikiri ni ya watu saba. Nafikiri karibu inatoshana na hii.
Inatoshana.
Inatoshana.
Lakini inatoshana.
Inatoshana kwa kubeba.
Ama nje nyuma inabeba tatu, katikati tatu. Nyuma ni nne.
Hiyo katikati ni mbili.
O, nyuma ni nne.
Nyuma ni tatu, katikati ni mbili. Hapa katikati ni tatu, nyuma ni mbili.
O, mbele mbili. Oh, basi ni same.
So inatoshana tu. So hii ni Toyota Highlander V6. Okay guys, everybody go in the front seat.
Tit, tit, tit.
Or out, that's fine, I don't care. So hii
Unaweza amsha hiyo keti.
unafuruta tu hivi na hiyo ni kitu unasafuruta tu hivi, na sasa hapo inakuwa ya kubeba watu wengi. So saa hata kuna siku tumeenda vijana, sasa ilikuwa mimi na ndugu zangu wengi na pamoja na brother in law. Tulienda sasa na hii gari tulitoshea vizuri sana. Hii ni afadhali, ni kubwa.
Sasa nikuulize kati ya hii na hiyo ingine unapenda gani? Not hiyo kubwa, hiyo kadogo.
Hiyo Prius. Unajua tungali na Prius iko huko, ndio hii hapo. Sasa kati ya hii na Prius kusema ukweli napenda hii.
Kweli?
Napenda.
Wewe ni kama ukipata kitu ingine unapenda hii, unapenda hii.
Ni fun. Ni kubwa. Hapana, unajua hii ni kubwa sana, ni starehe yani.
Mimi inapenda hii.
Prius nakaa najifinya kidogo. Alafu hii ni okay, hii pia nilitaka gari ya four wheel drive. So hii hata unaweza ona venye ni chafu chafu kidogo. Nilipeleka kwa matope na kwa trails yetu ndani ndani, nikazunguka nayo. Hii gari ni mzuri, unajua haigwami kama ya two wheel drive, hiyo ikipata matope ama mahali pabaya inaweza gwama. Lakini hii
Yaani lengo ya hii ni kubeba vitu sana.
lengo kubwa ilikuwa kuvuruta vitu. So nafikiri sisi ilikuwa tuwaonyeshe venye gari inakaa, alafu tuko na kasafari leo mingine nafikiri tutaongea kwa barabara, si ndio? Story venye tulipata hii gari ilikuwa fun.
Yep.
Ilikuwa fun sana.
Eh.
So wacha sisi tujipange, alafu twende tuwaeleze kwa njia. So Mama Jimmy, Ningependa ueleze kidogo. Saa hii pengine mkiona kamera imebebwa bebwa, saa zingine haipoint vizuri, mjue ni Mama Jimmy amebeba, si ndio? Anachokanga mkono. Lakini shida hii gari sina mahali pa kutega kamera kama hiyo ingine.
Sasa sisi nafikiri tulianza kutafuta gari kitambo, si ndio?
Utaeleza. Yeah, si sana but kama yeah, muda kiasi.
Tulianza kutafuta muda kiasi, alafu mimi sikuwa nataka sana tununue gari ingine. Karibu mara mbili, tukataka ya pili, tukajaribu ya kwanza wakaenda kuangalia, walienda karibu masaa 2. Wakaenda Baba Jimmy na ndugu yake na baba yake, wakaenda hiyo gari, ndio kwa mtandao ilisema ati ni gari mzuri nini, kuenda huko kumbe hata ieleweki.
Mommy's talking, wait a little bit, okay?
Unajua vitu ya media saa zingine watu huwezi elewa kama wanasema vitu ukweli ama uongo wa kuuza.
Si hata media wa kuuza. Mtu akakuwa mkora.
Mkora. Tena next ingine tena wameweka pesa tena ikakuwa tu wakora aje nini sasa. Sasa hiyo unajua mimi sikuwa nataka gari hizo zote, nilikuwa nakataa nini nini. Alafu kitu ya kushangaza hii Baba Jimmy aliniambia na akaniambia niombe kwanza juu hii gari amepata na Mungu kama anataka tupate hiyo gari ama hapana. Na nikaomba na nilifeel tu wakati mara ya kwanza nilifeel tu Mungu anataka tupate hii gari, nikaomba. Na kitu ya kushangaza ilikuwa mzungu ameoa mama Mwafrika na mama ni Mkalenjin, Mkenya tena ni Mkalenjin.
Mkenya tena ya
Na huyu mzungu amekuwa kama miaka 20 missionary Tanzania.
Tanzania.
Lakini unajua ningekubali, angeniambia kwanza huyo mtu, huyo mama ameoleka ni Mkenya nini, anieleze, ningekubali, ingekuwa nimekubali tu juu ni Mkenya ama nini. Lakini kitu ya kwanza nilimwambia na feel Mungu anataka tupate kabla hajanieleza kama huyu mama ameoleka au kama mama ni Mwafrika ni Mkalenjin ama nini. Hakunieleza juu sana, alisema tu amepata gari nini. Sasa mimi kitu ya kwanza niliona ni Mungu alitaka tupate hii gari, si kukua kwa sababu ya hiyo ndio nilifurahi kwa sababu ya Mkenya.
Cool. Ni Mkenya.
Sasa baadaye tena akakuja akaniambia, nilikuwa nimesha feel Mungu anataka tupate, nikaomba nikapata hivyo. Baada ya hapo tena muda kidogo anakuja kunieleza tu kumbe ameoa Mkenya, mama ni Mkalenjin, anatoka huko Kenya, alafu yeye amekuwa missionary. Sasa Baba Jimmy kuja kunieleza vitu yote, mimi nilikuwa nimeshamwambia gari iko sawa.
Sasa ndio ukafurahia zaidi.
Nikafurahi zaidi juani. Na tena ilikuwa watu, kitu ya kushangaza tukaenda watu,
Sasa wacha naye nieleze kidogo tusiharibu story mbele, si ndio?
wacha Baba Jimmy aeleze.
Sasa mimi hii mambo acha nieleze pia upande yangu. Unajua mimi nilikuwa kwa kazi. So nafanya kazi na ndugu zangu. So tulikuwa tunapiga story na hao nao akasema, ama sijui alisema aje, ama umuulize kama anawajua juu unajua sisi tunajulikana YouTube.
Oh.
Sasa hao walikuwa wamesema ati nimuulize juu alijua niko naongea na huyu mtu wa kuuza.
Oh, kumbe hata wewe hukujali ati kama unawajua.
Mimi sikutaka kuwauliza juu hiyo inakaa funny mbwe mnatujua. Mmetuonako wapi sisi ni celeb. Hiyo inakaa weird. Inakaa funny atuulize mtu anauza gari umuulize hivyo. Sasa lakini mimi nikapanga sasa kukutana na huyu mtu baada ya kazi na ni mbali zaidi ya 2 hours. So mimi nikaambia Mama Jimmy ningependa tuende na wewe. So tukapanga watoto wakae huko kwa grandparents na maauntie, na mimi nikaenda na Mama Jimmy na ndugu yangu. Na unajua nilikuwa hata nimeomba na nimefeel imefaa lazima tuende na Mama Jimmy. So mimi venye niliuliza, venye tukapanga sasa kuja na Mama Jimmy, baadaye ikapatikana huyu mtu akanitumia message ati na sijui ati jaribu sijui ukuje na mke wako, ati mke wangu anawajua na ana sijui kitu ako anxious sana kumeet bibi yako, meet Mama Jimmy.
Ama bibi aliona kama waliona profile basi.
So yeah, ati huyu mwenye alikuwa anauza gari venye alieleza bibi yake mtu amekuwa missionary, ameoa Mkenya, amekuja US. Huyu mama kumbe anatuonanga, anatujua. So huyu naye akatujua ama ni kina Baba Jimmy, kuangalia ni sisi. So alitaka sana tukue pia na Mama Jimmy. So tukaenda na hata kitu yenye ingechukua muda kidogo, tulikaa huko muda.
Muda mrefu.
Ilikuwa mzuri. Walitupikia chai ya Kenya na Nini, tulipiga story sana juu ya huduma na vitu vingi, mambo ya neno la Mungu nini, na nilifurahi sana, ilikuwa mzuri, walitukaribisha vizuri sana, tukazunguka pia tukatest gari, ilikuwa sawa nini, hiyo mambo ilikuwa sawa.
Hey, ya Kenya.
Hiyo siku tulifika nyumbani ilikuwa saa sita na sijui karibu na nusu hata.
Saa 6 usiku. Na tulifika huko saa 11 na 50 something hapo.
Ilikuwa masaa imeenda. Tulichelewa, lakini ilikuwa mzuri, nilifurahia sana, angalau tulikuwa na kazi kesho yake sasa.
Tena hiyo saa 6 wakalala, mulilala tuseme ni kama 5 hours ama 4 hours, waamke tena kesho yake waende kazi.
Hata lakini ilikuwa mzuri. So hiyo ndio story ya venye tulipata hii gari, na mi naona ilikuwa Mungu, juu Mungu ndio alikuwa anatuelekeza tutafute hii gari, na ndio miaka ya hii gari imesonga kidogo na miles pia imesonga, lakini mwenye alikuwa imai kuwa na two owners peke yake. Huyu alinunua kwa mtu tena, ni kama alikuwa tu mmoja, na huyu venye amekuwa nayo muda pia ameitunza. So mimi naona ni gari mzuri, but kando na hiyo, unajua ni heri kufuata sauti ya Mungu kuliko kuangalia vitu ya kimwili. Juu unajua unaweza fuata vitu vya kimwili na uone ati oh, si mzuri, lakini kumbe Mungu anajua ni mzuri, ama uone kitu ni mzuri kwa macho na kumbe Mungu anajua hiyo kitu sio mzuri. So sisi tukaona heri tufuate sauti ya Mungu, ama nini, Mama Jimmy?
Ikatusaidia, itatusaidia kubeba beba vitu kabla tumalize. Unajua ukijenga unahitaji sijui cabinet za jikoni, unahitaji vitanda, unahitaji viketi, unahitaji hata vitu ya dining, yaani vitu mingi utakuwa unahitaji.
Vitu mingi. Na unajua karibu kila kitu ni kubwa, si kila kitu but vitu mingi, furniture ni kubwa, lazima uende utafute vitu kubwa kubwa, na kuomba gari kila siku sipendangi sana.
Ni kubwa kubwa. Sasa
So naona heri nikiwa juu trailer ziko hapo, baba yangu ako nayo, ndugu yangu ako nazo, so kupata trailer ya kuomba si ngumu, but kuomba omba gari kila wakati inawezekana, juu si kwamba kama baba yangu ako na van mzuri hata hawezi kutunyima, hata ameshare sana, amekuwa kutusaidia sana, lakini tena unajua hii ni kubwa, tukikuwa na watu wengi, kama tuseme tukitaka kwenda kwa park na watu wengi, familia kama ndugu zangu na dada zangu pamoja na hao, kwenda na hiyo gari ingine ilikuwa gani?
trailer. Gari waezi tunyima, lakini si mzuri kuombaomba. Na hiyo ingine ingeenda, ile ingine, ile ingine, hiyo gari yetu ingine kubwa.
Gani? Van. Van ama Prius.
Van.
Van ingeenda, lakini unajua hiyo sijaitumia muda, na pia hiyo unajua sikutaka kulipia insurance juu haiwezi vuruta mzigo.
No, haiwezi vuta mzigo.
Haiwezi vuruta mzigo na ni ile ya watu tu.
Yaani
So unajua nikaona kulipa kwa mwezi insurance, na hata sana tunatumia Prius, nikaona hiyo hapana. Lakini saa hii venye tunahitaji kuvuruta vitu, kubeba vitu mzito mzito ya nyumba, nikaona sasa hii inaweza kutusaidia pakubwa sana.
sana. Hii itatusaidia sana sana. Kitaka tissue anaweka anaenda.
Yep. Mama Jimmy atafurahi. Tayari Mama Jimmy amepata washing machine na dry, na hiyo ilibidi niombe gari ndio twende.
Hiyo ilibidi aombe, imagine.
Nikaenda kununua mahali.
Ilibidi aombe. Alafu unajua hii buti yake ni mrefu, hata unaweza weka vitu mrefu.
Unaweza bonyeza screen kidogo uone venye ina point.
Na ya van. Na mbona oh.
Sawa.
Unajua hii buti yake inakaa ni mrefu kuliko hiyo van. Ama?
Sidhani, van ni kubwa.
Okay.
Van ni kubwa.
Oh.
Lakini hiyo van ya kina baba yangu, lakini yetu ni ngumu kutoa viketi.
Oh.
Lazima utoe na upange mahali. Ya baba yangu hiyo viketi na lala rahisi kama hii.
Oh.
Lakini hiyo van yetu viketi hailalishwi.
Oh.
Hiyo lazima uitoe uweke mahali. So hii ni itakuwa afadhali kwa kutusaidia kwa shughuli zetu, kazi zetu, na tunaona ni Mungu ndiye anaweza.
Ni Mungu anaweza.
Mungu anaweza yote. Mungu ndiye ametusaidia tukapata hii gari. So kuna kitu kingine inafaa kuongeza kwa hii video, Mama Jimmy?
Pana sisi fikiri hatuna, tunashukuru Mungu kwa kila kitu.
Story ni hivyo, si ndio? Yep. Hivyo hivyo. So nimeshukuru sana wote ambao wame watch. Naomba tafadhali mkumbuke kusubscribe, kulike, comment, share. Sisi tunawapenda sana.
Tufikishe 200 subscriber.
Yeah.
Bye.
Bye.